Mchungaji Yared Nkoswe ambaye unamwakilisha Baba Askofu wa Jimbo la Sabato Kanda ya Nyanda za Juu Kusini, lakini nitambue uwepo wa Padri Mpangara ambaye yeye anawakilisha kanisa la Anglican, maaskofu na viongozi wa dini mliopo, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, viongozi wa vyama mbalimbali vya kisiasa ambao wamealikwa, mchungaji wa mtaa wa Songea Elias Mshahara, viongozi wa taasisi za kidini wote mliopo, wachungaji wote mliopo kwenye utumishi, lakini na wale ambao wameshapumzika utumishi mliopo hapa, waumini wote, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Ndugu waumini wa kanisa la Sabato pamoja na washiriki wote ambao wamejumuika kwenye uwanja wa Majimaji katika kuadhimisha siku ya uhuru wa kidini, nami nichukue nafasi hii kuungana na wale waliotangulia kuzungumza kwa kuonyesha shukurani sana kwa Mwenyezi Mungu kwa wema wake ambao ametutendea, na leo tukakutana katika viwanja hivi tukiwa wazima lakini na wenye afya tele. Lakini kwa namna ya kipekee nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mchungaji Elias Mshahara kwa kuona umuhimu wa kutoa mwito. Ninajua ulialika viongozi wengi sana wa dini kuhudhuria katika siku ya leo, lakini niwashukuru sana wale wote ambao wamepata nafasi ya kuja na kujumuika nasi, lakini na wale ambao hawakupata hiyo nafasi, basi tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu zile nyudhuru ambazo wamepata, kama ni za kheri basi ziendelee kuwa za kheri, lakini zile zenye shari basi Mwenyezi Mungu aweze kuwaondoshea. Lakini washukuru vile vile kwa namna ya pekee kwa kuona umuhimu wa kunialika na kuja kuungana nanyi katika siku ya leo. Na tangu nilipopata fursa hii, na hasa Baba Askofu mwenyewe alivyoamua kuja ofisini kwangu na tukapata muda wa kuzungumza naye katika jambo la leo. Wapo watu wengi katika kanisa la Kisabato ambao walikuwa na sifa za pekee kuja kuwa wageni rasmi katika siku ya leo, lakini Mwenyezi Mungu akawaongoza kuja kwangu. Nawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu awabariki, kwa sababu mmenipa heshima kubwa na heshima ya pekee sana kuja kujumuika nanyi. Lakini kama tulivyosikia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye analithamini sana na kuzipa heshima na hadhi kubwa siku zote na mialiko yote ya dini kwa madhehebu yote katika nchi yetu. Na ndio maana sisi kama serikali tunapohitajika kuungana nanyi wananchi ambao mko chini ya mamlaka zetu na himaya zetu, tukiwa katika sura hii ya mambo ya kiimani, huwa hatutazami wala kubagua ni kwamba ni dhehebu au kanisa gani twende. Na sisi tunapokuwa na nafasi, na mimi binafsi ninapokuwa na nafasi, huwa napenda kuja kuhudhuria kwenye mambo haya. Lakini kwa sababu ofisi yangu ni taasisi, pale mnaponipa mialiko madhehebu mengine, msiponiona siku zote huwa nakuwepo, kwa sababu natuma mwakilishi kuja kuwepo kwa niaba yangu. Kwa hiyo wale wengine ambao aidha walinipa mialiko lakini sikupata nafasi ya kuja kujumuika nanyi, naombeni mnisamehe, lakini mara nyingi sana natuma wawakilishi wangu na wanakuwepo. Lakini kama tulivyosikia, haki ya kuabudu ni haki ya kisheria na ni haki ambayo iko kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, wote tunafahamu kwamba Watanzania tunayo mila na desturi zetu, Tangu enzi za mababu zetu ambazo zimejengwa katika misingi ya upendo, ushirikiano, lakini kujumuika kwa pamoja. Lakini katika Qur'ani tukufu inasema ni haki ya muumini au ni haki ya jirani kwa jirani yake pindi anapompa mwaliko na kuweza kuitikia ule mwaliko. Lakini tumesikia katika maandiko alipokuwa anahubiri Baba Mchungaji Yaredi, alipokuwa anasoma katika kitabu cha Isaya, naye amezungumzia jambo hili. Kwa hiyo sisi wote ambao tumekuja hapa si kwa uwezo wetu na nguvu zetu, na wala sio kwa ufahari. Wote tumekuja kuonyesha heshima yetu kwa Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Tufanye kila tunalofanya, lakini lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Wengi tumekuwa tunajivuna sana mbele ya Mwenyezi Mungu, na wengi makanisa au misikiti yote lazima tuijenge sisi wenyewe waumini na sio watu wengine. Na hili tuwe na heshima katika nyumba zetu za ibada, lazima sisi wenyewe tumtolee Mwenyezi Mungu, na kila tunachokichuma na kila tunachokipata basi tukitolee Mwenyezi Mungu, na tusijione fahari sana na kujinyanyua sana mbele ya Mwenyezi Mungu. La hasha, tupate muda wa kuabudu. Lakini kama tulivyosikia katika risala yenu, na nilipata muda wa kuipitia kabla sijaja hapa, nimesikia kuna mambo makubwa mawili ambayo unayaomba. Moja lilinipa ugumu sana kulifikiri kwa sababu ninajua ni mambo ambayo kila siku tunayafanya. Hakuna mtumishi yoyote wa serikali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amezuiwa kwenda kuabudu kulingana na imani yake. Na kama ingekuwa ni watu wa kulalamika sana, huenda wangekuwa Waislamu ambao siku za serikali zinatambua tunafanya kazi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Lakini hata Waislamu nao wanapata nafasi ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa, wanaenda kusali. Lakini kwa wanafunzi kwa mkoa wetu wa Ruvuma, wanafunzi wanapata haki yao ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu kuanzia siku ya Ijumaa mpaka siku ya Jumapili. Na ndio maana katika kusanyiko hili tumeona kuna wanafunzi wamepita hapa kutoka Emmanuel Nchimbi, kutoka Songea Boys, lakini kutoka Peramiho na shule mbalimbali. Lakini kuna watoto wametoka mkoa wa Njombe kuja kuabudu. Kilichopo sio cha serikali, kilichopo ni cha viongozi wa dini kutuvuta sisi kuja kuabudu. Lakini serikali, maadamu sisi tulishamaliza kazi yetu, hakuna tunayemzuia. Kwa hiyo kilichobaki ni kwa viongozi wa dini kufanya kazi yao, kutuvutia sisi ili sisi tuweze kuja kwenye nyumba zenu. Lakini ombi la pili ambalo nimeliona ni ile la uanzishaji wa ujenzi, kupata maeneo kujenga kwenye taratibu ya ardhi zote ziko wazi. Ukiwa na shida, hata wenzenu wamefanya, na bahati nzuri padri yupo hapa, wanajua taratibu. Tunayo maeneo ambayo ni maalum yametengwa kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya nyumba za ibada. Niwaombe haya mwelekeze, kama mnataka kujenga kwenye manispaa ya Songea, mpeleke maombi kwa mkurugenzi wa manispaa ya Songea, au kama ni Songea DC au sehemu yoyote ndani ya mkoa, pelekeni maombi yenu kwa wakurugenzi. Toweni nia yenu na kiwango cha ardhi mnachoomba, halmashauri itatoa hilo eneo kama lipo. Kwa hiyo sisi kama serikali hatuna tatizo na hilo. Na hata hili ulilokuwa nasema la kuhubiri, jana nilipata nafasi ya kutembelea Songea Boys, na kwa sababu nilishatoa maagizo ya wale viongozi wanaosimamia shule hizi kwa ajili ya watoto hawa kuwaruhusu kwenda kufanya ibada zao. Na hata jana nilikuwa na walimu wa shule za msingi, hata kabla ya kuja hapa nilikuwa na walimu wakuu wa shule za sekondari. Na hilo nalo nimeendelea kulisisitiza, sio tu kwa wanafunzi, lakini hata sisi, hata kwao, kuona umuhimu wa kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hata mimi mwenyewe pamoja na shughuli nilizonazo za serikali, lakini natenga muda wangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile natenga sadaka zangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na nitumie fursa hii kuwakumbusha umuhimu wa kutoa sadaka. Sadaka, msitoe sadaka kwa ria, kwa sifa. Fanyeni biashara na Mwenyezi Mungu. Na unafanyaje biashara na Mwenyezi Mungu? Ni kumtolea sadaka. Na katika Biblia Mwenyezi Mungu anasema wale watakao nivisha na kunilisha mimi, nami siku ya mwisho nitawavisha na kuwalisha. Lakini Biblia inasema pindi unapotoa sadaka yako, mkono wako wa kulia ukitoa, mkono wa kushoto usijue. Maana yake ni nini? Tusitoe sadaka zetu kwa kujisifia, bali tufanye biashara kati yetu na Mwenyezi Mungu. Tunao watu wengi katika mitaa yetu, lakini katika jamii zetu wengi ambao hawana uwezo. Tutumie kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia kugawana na ndugu zetu, kugawana na wale wengine, na tusiwape kwa kuwakashifu. Ninakupa lakini nenda kafanya kazi. Hata yeye anatamani kufanya kazi, lakini kila anapojitahidi hatoi na hafikii pale. Lakini kwenye kutoa sadaka, wengi tumekuwa hatutoi sadaka zetu kwa jinsi inavyotakiwa. Hatuombi kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi nataka niwape mfano mzuri. Mchungaji Yaredi, mnahubiri sana kwenye nyumba za dini, lakini waumini walio wengi imani haijawaingia. Ndio maana leo anatoka anaenda kwa mganga wa kienyeji. Lakini ukienda kwa mganga wa kienyeji kuna somo ambalo unatakiwa sikiliza maongezi yake. Atakwambia tafuta hiki, lete jogoo mkubwa. Wewe ulishawahi kumuona mke wa mganga wa kienyeji ni mwembamba? Waganga oye! Ndio, kokote walipo ujumbe unafika. Anakwambia lete jogoo, sio aliyepevuka sana wala mchanga, katikati hapa, na wanapenda rangi nyekundu au nyeupe. Au tafuta mbuzi lete. Lakini ukishaleta atakwambia tumuombe nani? Mwenyezi Mungu. Lakini mfano mzuri ni wa Nabii Ibrahimu. Ibrahimu alipewa mtihani na Mwenyezi Mungu wa kumchinja mwanaye Isaka. Waislamu wanasema Ismaili. Lakini alipompa ule mtihani, wakati anataka kumchinja, kwa sababu mtoto naye alikuwa na imani, baba yake hofu ya uzazi ilipomuingia, mwanaye akamwambia tekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Alivyopitisha kisu akakuta anachinja kondoo. Kwa hiyo kwa madhehebu yote Mwenyezi Mungu ametupa ruksa hiyo kwamba tumtolee Mwenyezi Mungu majitoleo yetu, tuchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ukitoa sadaka yako usiitupe kwa hasira, iombee kwa Mwenyezi Mungu. Hapa nimepita kikundi cha sadaka kimepita, lakini nikiwauliza mlio wengi, ni nani alipotoa sadaka yake leo alikumbuka kuiombea sadaka yake kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu, nina shida 1, 2, 3, 4, na kutolea sadaka yangu hii Mwenyezi Mungu, niondolee haya mazito. Wangapi? Na wengi wameleta sadaka zao wasionekane wamebaki wamekaa pale. Na nashukuru sana siku hizi makanisa na nyinyi mmetoa ule mtindo wa watu kwenda kuchukua change kwenye nyumba za Mwenyezi Mungu. Ile ilikuwa ni mbaya. Yaani mtu anatoka huko na shilingi 10,000, anaenda anaweka mle, anachukua 9,500. Alafu unamtolea Mwenyezi Mungu 500, unatafuta change kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Alafu unasema utapata hela, utazipata haya. Utazipata hapo. Kwa hiyo niwaombe sana, tumtolee sana Mwenyezi Mungu sadaka zetu, lakini tumtolee Mwenyezi Mungu majitoleo katika nyumba za ibada yetu. Lakini kwa sababu leo nipo, ninaomba niongee nanyi mambo machache kama yafuatayo. Cha kwanza, ombi langu ni kwenu viongozi wa dini. Msichoke kuliombea taifa. Msichoke kuwaombea viongozi. Msichoke kumwombea Mheshimiwa Rais. Na nyinyi wote ndugu zangu ni mashahidi. Korani tukufu inasema na Biblia pia inasema, katika zawadi kubwa ambazo nataka kumpa binadamu mwenzako ni mbili tu akifanya mambo mazuri: kumwombea dua au kumpa zawadi. Lakini dua, zawadi iliyo bora ni kuomba dua.
Kwa sababu unapomwombea dua au sala ile inadumu. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kumwombea rais, lakini tuendelee kuliombea taifa letu lizidi kuwa na amani. Lakini jambo la pili niwaombe kama wazazi, kwenye vipindi vyenu tukumbushane malezi ya watoto. Wengi sasa tumeacha malezi ya watoto kwa serikali. Alafu nauliza serikali ni nani? Lakini mimi ninajua ni wajibu wangu, kama ambavyo baba yangu na mama yangu walifanya wajibu wa malezi yao kwangu mimi pamoja na ndugu zangu, na wakatulea na Mwenyezi Mungu akatuwekea mikono yake tukafika pale tulipo. Kwa hiyo jambo la malezi ni waombe sana viongozi wa dini, msisitize kwa waumini wenu waone umuhimu wa malezi ya watoto. Malezi ya watoto yanaanzia kwetu sisi wenyewe. Sisi ndo tunaolea watoto, sisi ndo tunaovalisha watoto. Na wengi wazazi tumekoswa imani ya Mwenyezi Mungu na tumekoswa hofu ya Mwenyezi Mungu. Kisha kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, malezi ya watoto wetu yataendelea vizuri. Lakini la tatu ni waombe kushirikiana na serikali katika kuliletea taifa maendeleo. Na nimesikia mmesema mmejenga dispensary kule Mbeya na kule Njombe. Nikaa nateta na mchungaji Aledi nikamuuliza, waumini wote hawa ni wasabato wa hapa kwangu au umealika wengine kuja? Mimi najua wasabato walio wengi wako kanda ya Ziwa, hasa mkoa wa Mara, Mwanza, Shinyanga, Simiyu kidogo, Geita, Kagera kwa uchache. Akajiuliza wametoka wapi hawa wote hawa? Akanambia wengi hawa ni wa kwako. Nikatazama sura nyingi nikaona kama za watumishi. Lakini sasa yale mengine mnayofanya kule kwingine ya uwekezaji, njooni mwekeze na hapa. Kwa sababu tunazo fursa nyingi. Najua mnacho chuo chenu kikuu kule Arusha, lakini hapa bado tunazo nafasi nyingi kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vikuu, kwa ajili ya ujenzi wa shule za msingi na sekondari, lakini kwa ajili ya vituo vya afya. Japokuwa sasa hivi mkija mwe mmejiandaa kweli kweli. Kwa sababu Mama Samia amepiga mambo. Yaani Mama Samia amefanya mambo, si mchezo. Kuanzia ujenzi wa shule za msingi, sasa hivi tunapiga shule za, tumeanzia shule za sekondari, sasa hivi tunapiga shule za msingi. Lakini ukienda kwenye vituo vyetu vya afya kila kitu kimo. Kwa hiyo niwaombe mkija mtazame pale ambapo Mama Samia amegonga, ili mkija msije mkapiga ile below standard halafu tena mkaenda kwa waganga ya kienyeji hospitali hazipati watu. La hasha. Na kwenye shule mkija kuwekeza kwenye shule, kumbukeni Mama Samia yuko juu shule zake. Tuna kila kitu sasa hivi. Kwa hiyo njooni, lakini mtupe challenge mpya kule ambako sisi tunaweka. Na hapo ndio tutakapokuwa tumeshirikiana na serikali. Na nilisikia, bahati nzuri nimesikia waimbaji, hongereni sana. Waimbaji mlikuwa mmemaliza kabisa hotuba yangu yote, mlimaliza pale. Niliwasikia ule wimbo wa Mama Samia nikatamani kuusikia tena. Lakini Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa ule wimbo mzuri. Mmeonyesha heshima kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Asanteni sana. Lakini la mwisho ni kuwaomba nyinyi waumini sasa. Hiki ni kipindi ambacho watoto wanatakiwa kwenda shule. Na mchungaji Aledi hapa alikuwa ananinongoneza, na ni kweli yule jamaa alisema yeye msabato. Au sio? Alisema yeye ni msabato. Kidogo nikatazama, halafu nikampigia mtu mmoja na mheshimu sana ndugu yangu, nikamuuliza, dogo vipi, mbona nasikia wasabato siku hizi au ndo wale wasabato masalia ambao walienda uwanja wa ndege kusubiria ndege ije? Kwa hiyo nitumie nafasi hii. Lakini hata mimi nilijua yule sio msabato wa kweli. Kweli kwamba wasabato kweli ndo tulivyo wasabato. Lakini nitumie fursa hii kuwaomba sana wazazi, tupelekeni watoto shule. Tupeleke watoto wale wa awali, tupeleke watoto wa darasa la kwanza, Lakini hata watoto wetu wanaofaulu kwenda kidato cha kwanza, twende. Mheshimiwa Rais, sasa hivi mtoto anasoma kuanzia nursery school mpaka huko tunakokwenda, elimu bila malipo, na hatuna masharti yoyote. Tupeleke hao watoto shule. Lakini kuna wale watoto wenye mahitaji maalum, wengi tunawanyima haki zao, wengi tunawaficha majumbani kwao. Tuwatoe wale watoto, na Mwenyezi Mungu kutupa wale watoto ametupa akiwa na kusudio lake. Lakini pamoja na hayo tuwasaidie na wale watoto wenye mahitaji maalum. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana, niwakaribishe wale wote ambao wametoka mbali nje ya mkoa wa Ruvuma, muendelee kuwepo, lakini mtakapokuwa mnarudi mwekeni Mwenyezi Mungu mbele. Mwenyezi Mungu awaongoze, akawe dereva wenu, akawe rubani wenu. Msiwe na haraka tena ya kurudi majumbani. Nendeni taratibu na Mwenyezi Mungu atawaongoza. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.